Moyo umechoka kuvumilia, maumivu yamekuwa ni makali sana, machozi yanabubujika. Ni nani atakayekufuta machozi hewe Mkongomani? Thamani yako ni sawa na kuku, pote unapokwenda umekuwa taifa onevu. Karibu kufuata matangazo yetu mpendwa mtazamaji, pote ambapo unatufata ulimwenguni. Hii ni Tukutane TV, sauti ya nabii na unguruma kutoka nyikani, Juma J Masoko, kwa nyuma kamera ni Pepe Wilonja. Taarifa za hizi punde, mpendwa mtazamaji, tunakuja kukuhabarisha hali halisi ambayo imetokea huko kambini Kakuma ndani ya nchi ya Kenya, ambapo kunapatikana wakongomani wengi waliokutaniwa hapo na wengine kwa sasa wanakimbia vita vya M23 ndani ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Kumetokea na majanga ya watu kuweza kupigwa risasi hadharani, idadi ya vifo bado kujulikana na idadi ya watu ambao wamejeruhiwa bado kujulikana. Yote hayo yalikwenda kuanza pale ambapo kitengo ambacho kinahusika na wakimbizi pote ulimwenguni UNHCR kiliweza kutoa chakula kidogo. Hapo mwanzo walikuwa wanatoa vilo 2 vya unga kwa wakimbizi wote, kwa kila mkimbizi ndani ya kambi hiyo ya Kakuma. Matangazo ya sasa waliweza kusema kwamba watatoa kilo 1 tu ya unga kwa kila mkimbizi anayepatikana kambini Kakuma. Hiyo hali iliweza kusikika masikioni mwa Kongomani vibaya sana, kwa sababu wanaishi maisha mabaya, maisha ambayo hayatabiriki. Kwa vilo 2 vya unga mwezi mzima ukiwa na jamaa ni jambo ambalo hawakuweza kulikubali kabisa. Hawa walijielekeza katika milango ya UNHCR na kuweza kuomba UNHCR iweze kuwaongezea chakula. Hivyo askari polisi waliweza kujichukulia sheria mkononi na kuweza kupiga risasi ovyo kwa watu. Hivyo idadi ya vifo bado haijajulikana mpaka sasa na idadi ya watu ambao wako majeruhi bado kujulikana, kama unavyoendelea kushuhudia katika video hiyo. Wakongomani hao wanaomba Umoja wa Mataifa na mataifa mengine waweze kuingilia kati swala hilo, huku wakisema kwamba mkimbizi ana haki yake, ana haki ya kula, pia ana haki ya kuishi, huku wengine wakiwa na maswali mengi, hivi ni kwa ajili ya chakula tu ndio wanaweza wakaumiza watu kiasi hichi? Aidha kuna mengine ambayo yanaendelea nyuma ya hicho ambacho watu wanachokifikiria. Maana mpaka sasa idadi ya vifo na idadi ya majeruhi yaendelea kuongezeka kambini hapo Kakuma nchini Kenya. Habari ya vifo vya wakongomani imekuwa ndo habari ya mjini pote ulimwenguni na mataifa mengine yamekaa kimya kabisa, huku wakongomani wengi wanajiuliza wamefanya nini ili wapitie hichi ambacho wanakwenda kupitia kwa sasa. Ndani ya udongo wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, M23 yaendelea kupiga kasi na kuendelea kuua raia hovyo. Wengine katika nchi za kigeni, katika kambi ambapo wameamua kukimbilia, wengi wanakufa. Wakongomani wanakuwa na swali moja, waende wapi sasa? Mimi nakuacha mpendwa mtazamaji uweze kushuhudia waruko huu ambao unaendelea wa watu kusombwa hospitalini wakiwa wamepigwa risasi na wengine wakiwa wamezagaa chini wamepoteza maisha.